Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi iftataha bilhamdi kitaba faqala alhamdulillahi rabbil alamin waja'alahu akhira du'ai ahli aljanna faqala jalla thana'uhu wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu tuliohudhuria katika shughuli ya mkuu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Aliyetukusanya hapa Allah tabaraka wa taala yuwasema harisun alaikum, anakuhangaikieni. Harisun alaikum, anakuhuzunikieni. Bilmu'minina raufur rahim. Kisha mtume huyu kwa waumini ni mpole sana na ni mwenye huruma sana. Waladaina taammul fi wasfi raufi wa rahim. Tuliza kichwa kidogo uangalie wasifu wa rauf na rahim. Najidu annahuma mushtaqan ala wazni fa'ulun wa fa'il wa huma min siyaghil mubalagha. Kwa taswira hiyo na muonekano huo ndiyo maana tuko hapa. Ukimsoma sahaba mtukufu Abdullahi ibn Rawaha, baada ya kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim, kuna maneno akasema, nafsil fidau liman akhlaquhu shahidat, nafsi yangu mimi iko radhi itoke ife, biman, kwa yule ambaye akhlaquhu shahidat, tabia peke yake zimemshuhudia, bi annahu mab'uth, kwamba yeye ndiye aliyetumwa. Kwa nini kasema hivyo? Nafsi alfidau biman akhlaquhu shahidat, nafsi yangu iko radhi kupotea. Kanukuu maneno ya Allah tabaraka wa taala aliposema, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume huyo alioletwa ni bora sana kwa waumini kuliko hata roho zao, kuliko hata nafsi zao. Alipoyaona maneno haya ya Allah akasema, nafsil fidau liman akhlaquhu shahidat, nafsi yangu iko radhi mimi iondoke kwa yule ambaye tabia zake tu zinamshuhudia annahu mab'uth, kwamba huyu katumwa. Kwa hili alilonalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akhlaki zetu zitushuhudie. Ukiwa baba mwenye familia, nafsi ikushuhudie we ni baba. Ukiwa mwalimu wa madrasa, Akhlaki ikushuhudie we ni mwalimu. Ukiwa ni shekhe, nafsi ikushuhudie na akhlaki ikushuhudie kwamba wewe ni shekhe. Isiwe wewe ni shekhe, akhlaki haikushuhudii kuwa wewe ni shekhe, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akhlaki yake yeye mwenyewe ilimshuhudia. Na ndiyo mwisho wa maneno yake Abdullah ibn Rawaha akasema, lau lam yakun fihi ayatun mubayyina lakana mandharuhu yaatika bil khabar. Laiti zisingekuja aya za kumbainisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakana mandharuhu, kule kumtazama na mandhari yake alionayo, ya atika bil khabar, ingetosha kukuambia huyu ni mtume. Na sisi Uislamu wetu tulionao utoshe kuwaelezea watu sisi ni Waislamu. Ushekhe tulionao uwaonyeshe watu kwamba sisi ni Waislamu. Na ndiyo kazi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, bil mu'minina raufun arrahim. Kinyume na hivyo utavaa akhlaki za Kiyahudi, maana tabia zao ni alqasawa watahawunu ala ma yalhaqu alghairu min alalami waladha, ni ule ugumu wa roho, ususuwavu na kutokujali yanayowasibu wenzio katika maumivu. Hizo ni tabia za Kiyahudi, kama Qur'ani ilivyosema, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara au ashaddu qaswa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.